Na washauri yafuatayo. Kidogo sisi mambo ya jamii tutabega huko kote kote. Nani yuko kwenye grupu lake A? Grupu A ile dona, grupu la damu A, anyosha mkono. Anyway, na washauri kuanzia sasa mkiondoka hapa, kila mmoja akajue grupu lake la damu aina gani. Ukikuta grupu lako la A, grupu lako A, epuka kula ngano na nyama. Ukikuta grupu lako ni B, narudia, grupu B, epuka kula karanga, korosho na kuku. Kuna ile grupu la AB, utakuja kuniuliza, fuatilia wataalamu, muda hautoshi, tupeane maarifa. Grupu lako kama ni A na B, manake avoid vile niliyokuambia kule A, makundi yake ile A na B, avoid yale yote. Ukikuta na O plus, epuka ngano na mahindi. Sasa hapa kila mmoja aangalie anapenda chakula gani. Hey, kuku, kuku hapo kuku. Nasema hivi kwa sababu gani? Utakuta wewe kijana una kilo 50, kumbe kiuhalisia kabisa una kilo 40. Unakuta unapima una kilo 80, au uhalisia kabisa una kilo 60. The rest sumu ile iliyojaa utumbo huu unaweza ukabeba zaidi more than 10 kilogram. Unabeba kilogram. Sasa unakuta sasa unahangaika. Nimefafanua haya lakini kwa uangalizi, kwa faida. Nenda angalia grupu lako la damu, alafu pata ushauri grupu lako la damu natakiwa kula chakula cha aina gani. Tuko pamoja? Tuko pamoja Waislamu? Kunywa maji lita 4 kwa siku, kwa sababu wataalamu wanasema hawa walikuwa wanapiga mazoezi hapa, hawa walikuwa wanafanya kwa mfano, ndio maana nasema kila jambo mimi nachukulia kama message. Lita 4 kwa siku, walisema ukiwa na kilo 20 natakiwa unywe lita hii. Sasa assume wewe divide, fanya division kwamba mimi na kilo 80 napaswa kunywa lita ngapi? Kama nikiwa na kilo 20 natakiwa kunywa lita 1. Sasa mimi na kilo 120. Gawanya kwa ngapi? Gawanya kwa 20 upate lita zako za kunywa. Sasa ndio maana tunashauriwa unapoamka asubuhi kunywa maji na mwisho saa 12. Lakini hapo ni kitaalamu. Utapanga utakapopanga, lakini unywe lita za kutosha za maji kwa kuzingatia kula, maji, fanya mazoezi na usingizi. Na nini? Usingizi. Najua kuna watu wengine wanakula mirungi. Najua kuna washikaji hapa wanakula msuba cha Arusha na wanategemea kumuoa mtoto wa Kiislamu. Sasa mtoto wa Kiislamu, wewe amua uolewe na msuba, kwa sababu unapokula mirungi, bangi, automatic madawa ya kulevya kwa dunia ya leo, yani unatufanya wanaume tuendelee kuwa wachache. Na mmoja alisema hapa kwenye likizo, wanaume tuko wachache na tuko wachache kweli. Wengine washakuwa mashoga, wengine washakuwa wanaume suruali, wengine. Kwa hiyo akina dada poleni sana. Akina dada poleni sana. Na hii ni kwa sababu tunaishi maisha pasipo kufuata kanuni alivyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad, tuko pamoja?